Asante sana.
Mipira hii inayogawiwa siku hii ya leo imetolewa na TFF na lengo lake kuu ni kuelekezwa katika shule zetu za msingi, sekondari na zile academies ambazo ndiko tunakoamini vijana wetu wa kuanzia umri wa miaka 8 mpaka kufikia 17, tukiamini sana kwamba vijana wengi wenye umri huo wanapatikana kwenye maeneo ya shuleni na kwenye hizo academy, na tunatarajia kwenda kuibua vipaji na kukuza mpira wetu katika kuanzia katika ngazi zetu za kata na wilaya ambapo shule zetu zitazokuwa zinapatikana huko.
Kwetu sisi Wanaruvuma kupokea mipira hii iwe ni chachu, lakini iwe ni fursa kwa maana ya kwenda kuwanoa watoto wetu. Hapa kuna maafisa elimu wa sekondari na msingi, walimu wa michezo msingi na sekondari, kwa maana kule tuna watoto na tuna mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA. Hebu twende tukawanoe watoto wetu vizuri, tujihakikishie kwamba tunapata watoto wazuri, wachezaji wazuri chipukizi ambao wataanza kung'ara kwenye mashindano hayo. Tunasema hatuna timu kwenye mashindano makubwa ya kitaifa, lakini hata wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa tuanze na huo mchicha ambao ndio hao watoto hao, tuwe na timu nzuri ambazo zitakwenda kushindana na kushinda.
Pia nimshukuru Rais wa TFF ndugu yangu Karia kwa maamuzi yake mazuri ya kuendeleza sekta ya michezo kwenye shule zetu za sekondari na shule za msingi. Tumekutanika hapa kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa mipira hii ambayo imetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia programu hiyo ya Football for Schools FS, ikiwa ni jitihada za Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza michezo nchini Tanzania. Amekuwa mstari wa mbele kuendeleza na kukuza sekta ya michezo akiwa na maono makubwa ya kuhakikisha Tanzania inafanya vizuri katika michezo ya ndani na ile michezo ya nje. Mkoa wetu wa Ruvuma umekuwa na maendeleo ya wastani katika michezo, lakini hata hivyo tunajitahidi kwa sehemu yake kuhakikisha tunashiriki kwenye baadhi ya mashindano, ambapo kwa sasa tumekwisha kushiriki mwaka 2022 mashindano ya vijana na kuwa nafasi ya tatu. Lakini pia mwaka huo huo 2022 mkoa wetu umefanya vizuri katika mashindano ya Simiyu na kuwa nafasi ya kwanza katika mchezo wa bao. Lakini mwaka 2023 mkoa ulishiriki mashindano ya shule za sekondari na kushika nafasi ya kwanza katika mchezo wa volleyball na kupata fursa ya kushiriki mashindano ya Afrika Mashariki yaliyofanyika kule nchini Rwanda. Ndugu zangu maafisa elimu na maafisa michezo wa halmashauri, mkiwa wasimamizi wakuu wa elimu na michezo katika halmashauri, mipira hii ikawe chachu ya kukuza vipaji na kuinua taaluma katika mkoa wetu. Na hapa nisisitize mkahakikishe kwanza mipira hii inazifikia shule na wanafunzi waliotarajiwa.